Matokeo ya mtihani wa utimilifu Moko wilaya 2025. Hali ya ufaulu katika mtihani wa Moko wilaya kidato cha pili mwaka 2025, jumla ya watahiniwa 1657 sawa na asilimia 56 kati ya watahiniwa 2953 walifaulu. Wenye matokeo katika halmashauri ya katika mtihani wa utimilifu wilaya wamefaulu. Wasichana waliofaulu ni 850 sawa na asilimia 29. Wavulana waliofaulu ni 807 sawa na asilimia 27. Aidha, watahiniwa 1296, wavulana 358 na wasichana 938 sawa na asilimia 44 hawakufaulu. Hapo kuna kitu cha kujifunza pia na kutafuta namna kwamba tufanyeje. Asilimia 44 ni kubwa sana kwa wanafunzi kuonekana kwamba wamefeli.
Amesema asilimia 20 ngapi ndio wamefaulu jamani? 20 na ngapi? 29. Na tunaposema hapa tunapozungumza wanafunzi ambao wamepata division 1, 2 na nini? Na 3.
Wasichana asilimia 29.
Wasichana hao
Alafu wavulana asilimia 27.
27.
Jumla ni asilimia 26. Kwa hivyo kwa upande wa asilimia na GPA, ufaulu wa wilaya katika matokeo haya ni asilimia 56 na GPA ya 4.4009. Hii inaonyesha kuwa tumeshuka kwa asilimia 0 pamoja na GPA ya asilimia 0.0243 ukilinganisha na matokeo ya mwaka jana 2024. Ifuatiwa na uraia na somo ambalo yameonekana masomo mawili ya mwisho hapo ni fizikia na hisabati. Masomo yote hakuna somo ambalo limefikia GPA iliyoko kwenye malengo yetu. Shule tano zilizofanya vizuri zaidi kiwilaya. Shule iliyotuongozea ni Nguliati Sekondari.
Nguliati wapo jamani? Makofi kwao jamani.
Wamepata GPA ya 3.8807. Bado hawajafikia lengo letu la kihalmashauri. Shule ya pili ni Ihusi Sekondari.
Ihusi wapo? Hebu tuwaone Ihusi.
Ihusi.
Afisa mkata wa Ihusi na watu wako. Kweli naona mambo mazuri eh? Makofi kwao jamani.
Shule ya tatu ni Nyawa Sekondari. Nyawa.
Nyawa wapo? Afisa mkata nimemuona, sawa. Safi kabisa.
Shule ya nne Masewa Sekondari. Masewa.
Masewa wapo? Simameni basi walau tuwaone.
Jamani, hizi ni shule tano waliofanya vizuri.
Au sio ya kwenu?
Masewa ni namba 4, wameshika namba 4. Na shule ya tano ni Kindwabie. Kindwabie
Kindwabie wapo eh? Sawa. Makofi kwao jamani.